Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Babu fi kathrati alwahi wa tatabu'ihi. Mlango unazungumzia kuhusu kukithiri wahi na kufatana fatana wahi huo, ani kufuliliza. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu yake, anna Allah azza wa jalla, ya kuwa kwa hakika Allah aliyetukuka, taba alwahya, alifululiza wahi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, juu ya mtume sallallahu alaihi wasallama, kabla wafatihi, kabla kufa kwake mtume, hata tufia, mpaka akafa. Wahi uliendelea kumshukia mtume sallallahu alaihi wasallama mara kwa mara mpaka mtume akafa. Wa aktharu ma kana alwahyu, na kwa wingi wahi uliokuwa yaumu tufia, yauma tufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni ile siku ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa, ndio siku ambayo wahi uliteremka kwa wingi sana. Lakini hata kabla hapo wahi ulikuwa ukiteremka mara kwa mara kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni kuonesha kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote yalikuwa ni maisha ya wahi, kila wakati, kila mara basi wahi unashuka, na wahi huo ndio ulikuwa ndio dini. Mtume akielezwa mambo fulani fulani ambayo ni kuhusu dini, na hasa hasa Quran kuteremka, lakini pia wahi mwingine mbali na wahi wa Quran kuteremka. Mlango unaofuatia ambao tulikuwa tumeanza ni mlango wa Isra, na mtume kupelekwa mpaka mbinguni na kufaradhishwa swala. Kufaradhishwa swala. Isra maana yake ni safari ya usiku. Al-Isra ni safari ambayo huwa ni usiku. Kwa hiyo mtume ina maana kuwa safari hiyo alienda usiku, na ilikuwa ni safari ya kimuujiza ambayo inshallah tutakuja kuzungumzia baada ya hadithi hii kwa ufupi, zile faida baadhi ambazo zinapatikana kwenye safari hiyo. Kwa hivyo ilianza Makka safari hiyo, na mtume akaenda mpaka Baitul Muqaddas. Hii inaitwa Isra, kutoka Makka mpaka Baitul Muqaddas. Kisha Miraj nayo ilikuwa ni kuanzia Baitul Muqaddas mpaka mbinguni. Ingawa yote ilikuwa ni usiku mmoja huo, tena wakati fulani katika usiku, wala si usiku mzima. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi mpokewa na Anas bin Malik radhi Allah juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa hakika mtume rehma na amani juu yake anasema, utitu bil buraqi, nililetewa buraq. Mtume anasema hivyo, nililetewa buraq. Wa huwa, na buraq, dabatun, ni mnyama, abyadun, mweupe, tawilun, mrefu, fauqa alhimari, mnyama ambaye ni mrefu kumzidi punda, waduna albaghali, na uko chini kidogo ya baghali, yani nyumbu. Yadha'u hafirahu, huyo buraq alikuwa akiweka mguu wake, ani kwato yake, inda muntaha tarfihi, mwisho wa upeo wa macho yake. Qala, anasema mtume, farakibtuhu, nikampanda huyo buraq, hata ataitu Baital Maqdis, mpaka nikaenda na nikafika nyumba takatifu katika nyumba tukufu za Allah, msikiti wa Baitul Muqaddas, Masjidul Aqsa. Qala, anasema mtume, farabatuhu bil halaqati, nikamfunga kwenye Halaka, chuma, allati yarbitu bihi al-anbiya'u, chuma ambacho ndio mitume walikuwa wakifunga hapo wanyama wao. Ili neno halaka hutumika kwa maana ya chuma fulani fadhali ambacho ukienda katika nyumba za zamani, hata ukienda hapa Kibokoni, nyumba kama hizo utazipata. Kwenye mlango huwa wanaweka chuma fulani, alafu hiyo chuma inakuwa kuna chuma ambayo imepita ndani ya round hivi, unaweza ukaichezesha hivi. Hiyo chuma hutumika kama chuma ambayo unaweza ukaishika na ukavuta nayo mlango kwa kufungua. Lakini pia ni chuma ambayo hutumika kama ukitaka kubisha mlango, unaweza ukaigunganisha hiyo chuma na ile chuma nyingine ama na mlango, na yule aliyoko ndani akajua kuwa kuna mtu anabisha. Na wewe ni chuma ngumu. Sasa unaweza kupata wengine ambao hawajui uharamu wa picha, huwa wanachora pale mfano kama kichwa cha mnyama kama simba, alafu kisha katika hicho kichwa ndio saa ndani yake wanaweka nini, hicho chuma ambacho ni cha round hicho. Sasa ndio halaka ambayo inakusudiwa na ambayo inamaanisha kwenye hadithi hii. Nadhani mmeelewa. Yule ambaye hajaelewa, nadhani nimeelekeza kuwa mkienda huko Kibokoni kwa hizo nyumba za kale mtapata kwenye nyumba ani mlangoni kuna chuma kama hicho, chuma kikubwa. Siku hizi ndio kwa ufundi wa sasa hawaweki hivyo vitu, lakini nyumba za zamani walikuwa kiweka. Naam, sijui nitaje Kiswahili, wale Waswahili wanaweza wakanisaidia hapo. Kiswahili chake wanahitaje? Mshaelewa hii chuma, si ndio? Ama mafahimu tumilalani wale ambao mmeshaelewa ama paka muone. Fahimta inaitwaje chuma? Lakini umeelewa ni chuma ambacho kiko mlangoni na ni chuma kizito, wakati mwingi huwa ni chuma kizito, alafu ni cha round hivi, yani kama chuma kimekunjwa kikawa ni cha round, alafu kikaingizwa kwenye sasa chuma kikubwa ambacho huwa kimebandikwa mlangoni na kimefungwa na screw. Sasa kile chuma kina ninginia pale kiasi cha kuwa unaweza ukakiinua na ukakiregesha kikagonga pale kwenye mlango. Hiyo ndo halaka. Sasa Mtume anasema alipofika pale alifunga ule mnyama katika hicho chuma. Hiyo ndo halaka ambayo inaelezwa kwenye hadithi hii. Anasema Mtume, na hapo ndio mitume wengi walikuwa kifunga wanyama wao. Qala, anasema Mtume, thumma dakhaltu almasjida, kisha nikaingia msikitini. Anakusudia msikiti wa Baitu, yani Masjid al-Aqsa, Baitul Muqaddas. Fasallaitu fihi rak'ataini, na nikaswali ndani raka mbili, na bila shaka zilikuwa ni tahiyatul masjid. Thumma kharajtu, kisha nikatoka. Fajaani Jibrilun, akanijilia Jibril, biina'in, akaniletea chombo, min khamrin, chombo ambacho ndani kuna pombe, wa ina'in min laban, na chombo kingine akaniletea kikawa ndani yake kuna maziwa, ili nichague kati ya hivyo viwili ni kipi nitachagua. Fakhtartu labana, nikachagua maziwa. Faqala Jibrilun alayhi salam, akasema Jibril alayhi salam, ikhtarta alfitrata, umechagua Uislamu, umechagua ani kitu cha sawa ambacho hakina kasoro yoyote, kama vile Uislamu ulivyo, ya kuwa ni dini ya sawa ambayo haina makosa yoyote ndani. Thumma araja bina ila samai, kisha Jibril akapanda pamoja na mimi tukaenda mpaka mbinguni. Fastaftaha Jibrilu, tulipofika mbingu ya kwanza Jibril akabisha. Faqila man anta, akaambiwa Jibril, ni nani wewe? Qala, akasema Jibrilun, mimi ni Jibril.
Na ndio adabu ya mwenye kubisha anapoulizwa yeye ni nani, anatakiwa aseme jina lake, wala sikusema mimi, ambapo mimi si jina. Kwa Jibril hapa tunaona kuwa akasema ni mimi Jibril. Qila, akaambiwa Jibril, wa man maka, na nani uko naye? Qala, Jibril akasema Muhammadun, niko na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila, kisha akaambiwa waqad bu'itha ilayhi, na ashatumilizwa, anasha fanywa kuwa mtume. Qala, Jibril akasema qad bu'itha ilayhi, ashapewa utume. Fafutiha lana, tukafunguliwa. Hiyo mbingu ya kwanza tukafunguliwa. Kwa hiyo ni kuonesha kuwa hizi mbingu ambazo tunaambiwa kuwa ziko juu yetu, ingawa tuzioni, lakini zina milango. Ukienda pale hauwezi ukaingia mpaka ufunguliwe. Na hii ndio sababu sisi tunapoona hivi mbinguni, watu dhania kuwa hii ambayo tunaona ni mbingu. Si mbingu hiyo. Hiyo si mbingu. Kama wanavyosema baadhi ya maulamaa, hii ambayo tunaona si mbingu, isipokuwa huwa ni mwisho wa macho yetu. Huwa ni mwisho wa macho yetu, sababu mbingu iko mbali sana. Na hii ni dalili ya kuwa leo kama tungekuwa tunaona, tungeona siku moja mlango ya kuwa pale naona kweli kuna mlango pale. Sasa nani ambaye ashakuona mlango katika milango ambazo ziko mbinguni, ili kuona kweli pale sasa naona mlango unafunguliwa? Na hizo milango hufunguliwa, na hasa hasa hufunguliwa kila siku na kila mara. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anapokufa wale malaika huchukua roho yake, na akiwa ni mwema huwa roho yake huwa anapaa nayo mpaka mbinguni, na wakafunguliwa na wakaingia. Lakini sasa ikiwa ni roho ya mtu mbaya, ndio sasa wanapoenda kubisha hawafunguliwi, kwa kuwa huyo si mtu mwema, ni kafiri. Na kisha baadaye wale malaika huwa wanaiachilia ile roho ile. Sasa ile roho inaanza kupaa ikirejea wapi? Hapa ardhini kwenye ule mwili. Almuhimu, Mtume anasema kuwa Jibril akafunguliwa, fafuti halana, tukafunguliwa. Fa idha ana bi Adam, pindi nikawa mimi namuona Adam alayhi salam. Farahaba bi Adam alayhi salam, akatukaribisha. Wadaa li bi khairin, na akaniombea khairi, akaniombea khairi. Adam alayhi salam yuko mbingu ya kwanza. Na hiyo ni kuonesha kuwa amewekwa hapo kwa kuwa yeye ndio baba yetu, kwa ajili ya kukaribisha wanawake ambao ni watoto wake, kizazi chake, kila wanapokuwa wanapanda mbinguni. Kama nilivyosema, kila roho inapochukuliwa basi inapelekwa mbinguni. Sasa Adam amewekwa pale kwa kuwa sasa yeye ndio awe ni wa kwanza kupokea hizo roho akizikaribisha huko mbinguni. Baada ya Adam alayhi salam kumwombea Mtume sallallahu alayhi wasallama, thumma araja bina ila samaa athania, kisha Jibril akapaa na Mtume wakaenda mpaka mbingu ya pili. Fastaftaha Jibrilu alayhi assalam, Jibril akabisha ile mbingu ya pili. Faqila, akaambiwa man anta, nani wewe? Qala, akasema Jibrilun, ni Jibril. Qila, akaambiwa wa man maka, nani uko naye? Qala Muhammadun, akasema ni tuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila, akaambiwa waqad bu'itha ilayhi, kama alivyoambiwa mwanzo ashatumilizwa. Qala qad bu'itha ilayhi, ashatumilizwa. Fafutiha lana, tukafunguliwa. Fa idha ana bi ibn al-khala, pindi mimi nikaona watoto ambao ni makazini, akikusudia Isa ibn Maryam kisha wa Yahya ibn Zakaria. Kwa hivyo akasema kwa kaona hao manabii wawili, Isa ambaye ni mtume na Yahya pia bila shaka tunajua ni nabii katika manabii wa Allah. Kwa hivyo ikawa nini hapo? Ni mbingu ya pili. Mbingu ya ngapi? Ya pili. Kwa hivyo mbingu ya pili Isa iko hapo pamoja na Yahya. Sababu ya maulama wanasema Isa amewekwa mbingu ya pili kwa kuwa ndio iwe ni karibu na yeye kwa kurejea duniani wakati utakapofika wake wa kurejea duniani, ili amalizie maisha yake hapa duniani na kisha afe kama wanadamu wote hufa, alafu sasa ndio itakuwa kiama kimekaribia sasa. Mtume alipofika akaona Yahya na Isa, farahaba bi, wote wawili wakanikaribisha, wakanipokea vizuri, wakanikaribisha. Wada'awa li bi khairin, na wote wawili wakaniombea khairi, wote wawili wakaniombea khairi. Thumma araja bi ila samai thalitha, kisha tena Jibril akapaa pamoja na mimi mpaka mbingu ya tatu. Fastaftaha Jibrilu, akabisha Jibril. Faqila, akaambiwa man anta, nani wewe? Qala, akasema Jibrilu, ni Jibril. Qila, akaambiwa waman maaka, nani uko naye? Qala, akasema Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, niko na Muhammad, rehma na amani zimfikie. Qila, akaambiwa qad bu'itha ilayhi, kama ilivyoambiwa mwanzo, ashatumilizwa. Qala Jibril akasema qad bu'itha ilayhi, ashatumilizwa. Fa futiha lana, tukafunguliwa. Fa idha ana bi Yusufa, pindi nikawa nimemuona Yusuf alayhi salam. Idha huwa qad utiya shatra alhusni, na akawa yeye Yusuf alayhi salam amepewa nusu ya uzuri, nusu ya uzuri. Ani Yusuf ni mzuri sana. Hapo uzuri ambao unakusudiwa ani uzuri wa sura, uzuri wa sura. Mashallah, Yusuf alikuwa ni mzuri ajabu. Na ujue mtume pia ni mzuri. Lakini sasa mtume anamsifu kuwa Yusuf alikuwa ani ni mzuri mashallah. Na sisi tunajua kisa chake Yusuf alayhi salam kwenye Quran. Yule mke alipomtaka kimapenzi kinyume na sheria ya kuwa hajaolewa lakini anamtaka wazini, Yusuf akakataa, na ikawa mpaka mwisho Yusuf ikawa sasa ni afungwe jela. Katika ile harakati ya kuwa sasa ule mke akaanza kuwa anasemwa sana na wake wenzake ya kuwa imekuwaje huyu mke wa mfalme alafu anamtaka kijana vipi, mambo kama haya. Basi yule mke akamwambia Yusuf, tulia, nitakwambia utoke alafu utoke. Akaita hao wake wote wale wanawake ambao walikuwa wakimsema, kisha akawampa visu kama anavyoeleza Allah kwenye Qur'ani, wakawa wanakata katakata viungo vya chakula, vitunguu na vitu vingine vingine. Basi katika ile hali ya kuwa huku wana visu na wanakata viungo vya chakula, huku ikawa nini, akamwambia Yusuf, toka sasa, pita tu pale mbele, wewe ukienda zako, hata usiongee nao wala usishughulike nao. Walipomuona Allah anasema, akasema hasha lillah ma hadha bashar, akasema ani atukuke Allah, huyu si mwanadamu wa kawaida, ule uzuri ambao alimuona nao huyu, ukasema kuwa ni malaika, in hadha illa malakun karim. Na yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uzuri wake. Ana alikuwa na uzuri mashallah. Naam. Kwa mtume pia alipomuona akatuthibitishia ule uzuri wake, ya kwa kweli Yusuf alikuwa ni mzuri. Kwa wanaume Yusuf alikuwa ni mzuri, lakini kwa wanawake tunajua kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wazuri sana ni mke wa Ibrahim alayhi salam, Sara, kwa mzuri ajabu. Lakini pamoja na yote tunajua kuwa Adam na Hawa walikuwa pia ni wazuri. Naam. Yusuf ampata bahati ya kuwa na uzuri wa kimaumbile, lakini pia akawa ana bahati ya kuwa na uzuri wa nasaba. Uzuri wa nini? Wa nasaba. Kwa sababu Yusuf ni mtume, babake Yakubu pia ni mtume, babu wake Ishaq pia ni mtume, babu wake mwingine pia Ibrahim ni mtume. Kunapata kuwa yote hayo yamejikusanya kwa Yusuf alayhi salam. Lakini pamoja na hivyo tunajua mtihani mingi ambayo alipitia.
Kwa hivyo Allah akikupa hili unapata pia mitihani mingine, na anaweza kunyima hili na pia ikawa sababu ya kuepushia mitihani mingine. Qala, ndani hilo muelewe. Na ndio sababu baadhi ya maulama husema, na hasa hasa msichana akiwa mzuri sana huwa na mitihani. Mimi kusikia kwa masikio yangu nikiambiwa na baba mmoja, akaniambia, ustadhi, unajua huyu binti yangu ampata mitihani sana kwa sababu ya uzuri wake. Na hapo akisema hivyo tayari binti yake ametalikiwa, na sasa ana misukosuko kwa ndoa yake. Alikuwa anaingia kwenye ndoa ya pili, tena akatoka, tena akaingia kwa ndoa nyingine, akarejea ya kwanza, tena bado hivyo hivyo. Kwa hivyo muhimu, baadhi ya watu na wenye khibra katika maisha huwa wanasema kuwa hasa msichana akipewa uzuri sana huwa amepewa mtihani mkubwa sana, na huu mtihani lazima Allah amrehemu ndo aweze kufaulu mtihani huo, sababu kila mahala akikaa atakuwa na mitihani. Kwa hivyo asipo fatwa fatwa na vijana wenzake ili wamharibie tu maisha, na labda hata hawezi wakamuoa, basi ataanza kufatwa hata na nani, na watu ambao si vijana wenzake, nasema ni mababa. Unajua kuna mibaba mingine huwa haitaki kujua, bora tu waone kwa kuna msichana mzuri, basi pia wanajipeleka. Na labda ni mibaba ambayo na pesa zake, ina cheo chake, naelewa kiasi cha kuwa huyo binti anaweza hata akawa labda pia anaweza akakataa, lakini babake kwa kuona kuwa huyu aliyekuja ni mtu na heshima zake, sema kubali hivyo hivyo, ili angalau pia inaweza ikawa sababu ya sisi kuondoka huu maskini ambao tunao kwa kupitia wewe. Lakini pia wakati mwingine huu uzuri inawezekana akaolewa na mtu asiyemtaka wala asiyemfaa tu kwa sababu ya kule kumkimbilia ule uzuri, baada ya kumuoa akawa tena hana haja naye. Sababu si kila mwenye kupenda uzuri wa mwanamke yuko tayari kuishi naye, na anaweza akaishi naye akamudu yale maisha ambayo yatakuwa ni baada ya ndoa. Sababu uzuri wa mwanamke huwa ni kipimo tu cha mtu kumtaka ili awe ni mkewe, lakini si kipimo cha mtu sasa kubakia na huyo mke katika ndoa. Kile ambacho hufanya mpaka sasa ndoa ikadumu huwa ni mambo mengine kabisa tofauti na uzuri wa nini, wa sura na maumbile. Na mara nyingi huwa ni vitu viwili. Kitu cha kwanza huwa ni tabia za huyo mke na tabia za yule mme, alafu pili huwa ni imani na dini. Sasa wakati mwingine unaweza ukapata yule aliyemchukua hana tabia zinazolingana na huyo msichana, ama huyo msichana hana tabia zinazolingana na yule mme, lakini yeye licha kuona hivyo akasema kuwa hivyo hivyo mimi nitakubali tu kwa sababu ya kukimbilia ule uzuri, na mwishowe baada ya muda akashindwa ama ukashindana, nikabidi nini, ikawa sasa tena ni matatizo kwa mke ambaye ameingia katika ndoa ambayo hakuweza kudumu nayo. Kwa hakika nakwambia, yani tunasema kuwa mambo mengi hayo husababisha matatizo kwa wasichana sana, na kisha wakati mwingine anaweza kashindwa kusoma, sababu hapo hapo katika klasi, ikiwa klasi ni ya wasichana na wavulana kama hizi shule ambazo zinasomwa za kizungu, basi humo humo klasini huko hata kuwa na salama. Akisalimika na wale classmate wake, basi wale wa klasi nyingine ya mbele ama ya nyuma, basi hawatamwacha salama. Na akisalimika na hawa wanafunzi wenzake wote, basi mpaka hata walimu pia watahakikisha kuwa hapa hatoki patupu. Na akisalimika hata na walimu, basi hata wale wafanyakazi wa pale pale skuli, basi pia watajaribu pia bahati yao. Na ikiwa atasalimika na wote, basi hapo njiani kitambafika kwao nyumbani pia hapo kuna wengine tu wengi ambao wamejipanga hapo, kila mmoja anafanyaje, anasema angalau pia mimi wacha nijaribu kama bahati itaangukia. Sasa tunapata kuwa si rahisi msichana kama huyu kusalimika na wote hao. Na hiyo nimesema kwa upande wa msichana. Kwa sababu gani? Wasichana ndio huwa wanawindwa kama nini, kiwindo. Ama kuhusu wavulana, sisi tuna bahati. Hata msichana mvulana akiwa ana sura nzuri anaweza akawa anatamaniwa na baadhi ya wasichana, lakini wanaogopa kumfikia, sababu mara nyingi wasichana wanaogopa kwanza. Kwa wanaangalia tu hivi moyoni wanasema kuwa Angekuwa wangu, lakini sasa nashindwa tanzaje, natenda vipi? Sasa kwa sababu hiyo unasalimika. Lakini wasichana hawana hiyo, hakuna kwati mtanzaje, hivyo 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 hivyo, aende kichwa kichwa, miguu miguu, vipi vipi, muhimu nini, amekataliwa ama imekubaliwa, bas aende kipesa pesa, aende kicheo cheo, aende kisifa sifa, aende kihonga honga, yani kuna njia nyingi tu, wallahu almusta'an. Kwa hivyo tunasema kuwa yote hayo ni kusema kuwa Yusuf alayhi salam alikuwa na uzuri, lakini akapata pia mitihani mingi ambayo tumesema kuwa alipitia. Qala, Mtume anasema baada ya kufika kwa Yusuf alayhi salam, farahaba bi Yusuf akamkaribisha Mtume, wadaa li bi khairin, kisha akaniombea khairi, akaniombea khairi. Thumma araja bina ila samai arabi'a, kisha akapaa Jibril pamoja na mimi tukaenda pamoja mpaka mbingu ya nne. Fastaftaha Jibril, akabisha Jibrilu. Qila, akaambiwa man hadha, nani huyo, nani huyu? Qala, akasema Jibril, akasema ni Jibril. Qila wa man maka, akaambiwa nani uko naye? Qala Muhammadun, akasema niko na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila, akaambiwa waqad bu'itha ilayhi, ashatumilizwa. Qala qad bu'itha ilayhi, ashatumilizwa. Fafutiha lana, tukafunguliwa. Fa idha ana bi Idris farahaba, nikawa nimemwona Idris na Idris akawakaribisha Mtume na Jibril, akamkaribisha Mtume. Wadaa li bi khairin, kisha akaniombea khairi. Qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala akasema warafa'nahu makanan aliyya, ani akamnyanyua Jibril Idris alayhi salam, ani sehemu iliyo juu na tukufu. Thumma araja bina ila samai alkhamisa, kisha akapaa Jibril pamoja na mimi mpaka tukawa tumefika mbingu ya tano. Fastaftaha Jibrilu, akabisha Jibril. Qila, akaambiwa man hadha, nani huyu? Qala, akasema Jibrilu ni Jibril. Qila, akaambiwa wa man maka, nani uko naye? Qala Muhammad, akasema niko na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila, akaambiwa waqad buitha ilayhi, qala qad buitha ilayhi, je, ameshatumilizwa? Akasema Jibril ndio ashatumilizwa. Fafutiha lana, tukafunguliwa. Fa idha ana biharuna, nikawa niko na Harun nikamuona katika hiyo mbingu ya tano. Farahaba, akawa ni mwenye kutukaribisha. Wadaa li bi khairin, na akaniombea khairi. Thumma araja bina ila samai sadisa, kisha akapaa Jibril pamoja na mimi tukaenda mpaka mbingu ya sita. Fastaftaha Jibrilu, akabisha Jibril. Qila, akaambiwa man hadha, nani huyu? Qala, akasema Jibril ni Jibril. Qila, akaambiwa wa man maka, nani uko naye? Qala Muhammadun, akasema niko na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila waqad buitha ilayhi, akasema, akaambiwa je, na ashatumilizwa? Qala, akasema Jibril qad buitha ilayhi, ashatumilizwa. Fafutiha lana, tukafunguliwa mbingu ya sita hiyo. Faidha ana bi Musa, nikawa nikamuona Musa, nikawa na Musa. Farahaba bi Musa, akawa ni mwenye kunikaribisha. Wadaa li bi khairin, akaniombea khairi. Thumma araja ila samai as-sabi'a, kisha akapaa Jibril pamoja na mimi mpaka mbingu ya saba. Fastaftaha Jibrilu, akawa ni mwenye kubisha Jibril. Faqila, akaambiwa man hadha, nani huyu? Qala Jibrilu, akasema Jibril. Qila wa man maka, akasema nani, akaambiwa nani uko na yeye? Qala Muhammadun, akasema niko na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila, akasema, akaambiwa waqad bu'itha ilayhi, qala qad bu'itha ilayhi, je, ashatumilizwa? Akasema ndio ashatumilizwa. Fafutiha lana, tukafunguliwa. Hiyo ni mbingu ya saba. Faidha ana biibrahima, pindi nikawa nimemuona Ibrahim alayhi salam, musnidan dhahrahu ila albayt alma'mur, akawa ameegemeza mgongo wake kwenye Bait al-Ma'mur. Bait al-Ma'mur ndio kama msikiti wa Makka huko mbinguni. Wa idha huwa, na pindi kawa nyumba hiyo ambayo ni Bait al-Ma'mur, yadkhuluhu, wanaingia katika nyumba hiyo kila yaumin, kila siku, 70,000 malakin, malaika 70,000, la yauduna ilayhi, wakiingia kisha wakatoka hawarejeshi na ndani yake, wanaoingia kesho yake ni wengine, hivyo mpaka siku ya kiyama. Hii ni kuonesha vipi malaika ni wengi sana kuliko wanadamu. Malaika ni wengi sana kuliko wanadamu.
Na hao ni wale tu wanaoingia hapo, na wengine pia katika kazi zao mbalimbali. Thumma dhahaba bi ila sidratil muntaha, kisha akaenda pamoja na mimi mpaka tukafika kwenye sidratil muntaha. Sidra maana yake ni mkunazi, almuntaha mahala ambapo ndio mwisho wa kila kinachotoka wapi hapa ardhini, hapo ndio mwisho wake. Wa idha waraquha, na nikawa ni mwenye kuhakikisha na kuona kuwa yale majani yake, ani majani ya huu mti wa sidra wa mkunazi, kaadhanil fila, ni kama masikio ya ndovu. Wa idha thamaruha, na nikawa pindi nikaona matunda yake. Tunajua mkunazi matunda yake ni madogo madogo, lakini Mtume akasema kuwa akaona ule mkunazi matunda yake kalqilali, ani ni makubwa sana. Qilal hata kwenye kitabu hapa chini amesema jamu qulla, wal qulla jarratun kabiratun tasau qirbataini au akthar. Jarra ani ni ile nyungu kubwa. Nadhani wengine wenyu mnajua nyungu. Kuna chombo fulani hutengenezwa na udongo. Zamani walikuwa wakitumia watu wa zamani vyombo hivyo, vingine wanatilia maji ndani, na mpaka sasa ukienda kwa mashambani unapata viko vyungu, na vingine walikuwa wakitumia kupikia ndani, na hata kuna vingine vilikuwa vikitumika kwa kuhifadhia vitu ndani. Hiyo maana jara. Sasa ukienda hata hapa Mombasa hapa wanaita Mbetari, kuna mama wanauza vitu hivyo, lakini vyao ni vidogo vidogo hivi vya kuweka ubani ndani, na hata kuna vingine vinatumika kama ukumbusho wa vitu vya zamani ambavyo walikuwa wakitumia zamani, kama kula, kama sahani, kama bakuli. Sasa jara ndio hiyo. Huko kwetu mpaka sasa hivi inatumika katika baadhi ya majumba, na ni vyombo vizuri, hasa hasa vikiwekwa maji ndani. Huko huwa tunaweka maji ndani, maji yanakuwa baridi na kisha yanakuwa mashallah maji mazuri, ukinywa anahisi kana kwamba yametoka kwenye fridge, lakini yametoka katika hicho chombo. Na hivi ndio vyombo vizuri zaidi kutumika kuliko vyombo vya kisasa hivi ambavyo vinatengenezwa na chuma. Baadhi ya wataalamu wanasema vina madhara, lakini hivi vinatokamana na udongo, kwa hivyo ni vya asili kabisa. Almuhimu, hicho chombo kimoja ni kikubwa sana. Anasema basi ile tunda la, yani unaweza kwa kukaribisha fahamu hiyo moja, hiyo jara moja ambayo inaweza kuwekwa maji ndani, unaweza ukamimina ndani hata kama ule mtungi wa lita 20 ukaishia ndani na hata usijai. Kuna vile ambavyo ni vikubwa hata kiasi hicho, na kuna vile vidogo chini hapo kama inajaa hiyo mtungi moja, lakini kuna vile ambavyo ni vikubwa zaidi hapo vinajaa hata mitungi miwili au mitatu. Sasa Mtume anasema ya kuwa ilikuwa tunda moja lake ukubwa wake ni kama hiyo jara, hicho chungu. Qala, anasema Mtume, falamma ghashiyaha min amri llahi ma ghashiya taghayyarat. Sasa huo mti wa sidr, Allah subhanahu wa ta'ala alipo weka pale amri yake, na ikawa mfano kama alivyotaka kuongea na Musa alayhi salam akiwa kwenye Turi Sina, Allah anasema fanadaha Min janibi turi al-aymani fil buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati ayya Musa. Kwa sauti Musa akaisikia ile sauti natoka kwenye mti, min ash-shajara ayya Musa. Sasa Mtume anasema kuwa ilikuwa hali kama hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoweka pale amri yake, ule mti ukabadilika. Fama ahadun min khalqi llahi yastatiu an yan'ataha min husniha. Mtume anasema hamna yeyote katika viumbe wa Allah anayeweza kusifu uzuri wake. Fa auha Allahu ilayya ma auha. Sasa hapo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akanipa wahi wake alionipa. Wahi ukawa umemfikia mtume kupitia pale kwenye Sidratil Muntaha, yani pale mahala pakuwa ni pazuri ajabu katika ule mti, uzuri ambao mtume anasema kuwa hawezi akaueleza kwa sababu yeye ni katika viumbe wa Allah, na anasema hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza kueleza uzuri huo kikamilifu mpaka yule ambaye hakuona akaelewa uzuri ulivyo. Kwa yatosha tu kuwa ulikuwa ni uzuri ambao hauelezeki. Na yote hiyo ilikuwa nini? Ni kuwa sa Allah ndio sasa anataka kumpa wahi mtume.